Hujui, ukimjua Mungu kuna vita Mungu anapigana hata huwezi kuzijua. Tena unayoiona ni ndogo kuliko ambayo huioni. Daniel 11:32b anasema hivi, lakini hao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hao wanaomjua Mungu watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kumbe kuna siri kubwa kwenye kumjua Mungu. Kwenye kumjua Mungu unakuwa na nguvu ya kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kuyafanya. Kwenye kumjua Mungu unapenya mahali ambapo wengine hawawezi kupenya. Unapomjua Mungu kuna namna utafanya vitu vitakuwa vyepesi, wakati mwingine kwake ni vizito. Ukimjua Mungu kuna mwingine atazuiliwa, lakini wewe utapita kwa wepesi. Ukimjua Mungu hautakuwa na shaka na Mungu wako, hautakuwa na shaka na kesho yako. Kuna watu waga wanalialia wakati Mungu ameshawatoaga mahali pagumu, alafu wanakumbuka walikotoka. Musa ananifundisha kwa habari ya kumjua Mungu. Wakati wamefika kwenye bahari ya Shamu, wana wa Israeli wanaanza kulia, wanasema, Musa, kwani Misri hakukuwa na makaburi hata bahari iwe ni kaburi letu? Musa kwa sababu alimjua Mungu, Biblia inasema Mungu anasema nilimjulisha Musa njia zangu, lakini Israeli walijua matendo yangu. Ukijua matendo ya Mungu peke yake hautatulia kanisani. Haujaelewa?